Tukisonga mbele, Mahakama Kuu imeamuru Sarah Wairimu, mjane wa marehemu Tob Cohen, kuzuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi Jumatano Januari tarehe 29, huku mahakama ikipitia hoja zilizowasilishwa kuhusu kukamatwa kwake tena na mashtaka mapya ya mauaji. Wairimu alizuiliwa baada ya kukamatwa Alhamisi kufuatia madai ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga, ambaye alidai kuwa kuna ushahidi mkubwa unaomhusisha na mauaji ya mume wake mnamo Julai mwaka wa 2019 katika nyumba yao huko Lower Kabete. Jaji wa Mahakama Kuu Diana Kavedza alisema kuwa hoja za pande zote mbili, mashtaka na utetezi, zinahitaji kuzingatiwa kwa kina, huku akiahirisha uamuzi wake kuhusu ombi la DPP kupitia wakili Vincent Monda la kumfanyia Wairimu ukaguzi wa akili.
But one of the other interesting things that has come out is what the feeling of men is. Men are feeling that there is a demographic between around 36 years to 60, which has been left out from core government programming. Yes.